Zanzibar mpya, taifa la wote. Hongereni sana wagombea wote ambao leo mmeweza kushiriki nasi kwenye uzinduzi wa ilani yetu ya ACT Wazalendo 2025-2030. Hatuna shaka kwamba sisi tuna ilani bora, ilani ambayo inakwenda kujibu mahitaji ya Watanzania. Lakini pia tuna wapambanaji bora ambao wanakwenda kuinadi ilani hii kwa kujiamini, na pale watakaposhinda watakwenda kuitekeleza. Ndugu wa Tanzania wenzangu, viongozi mlioko meza kuu, wagombea ubunge mliofika kwa wingi, wagombea udiwani ambao wote mmewakilisha timu kubwa ya chama cha ACT Wazalendo iliyopo nchi nzima, ambayo ni wagombea wa majimbo na kata mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wanademokrasia, wapenzi wa demokrasia na wana mabadiliko. Nchi yetu imeshatimiza takriban zaidi ya miaka 60 tangu uhuru na kujitawala. Leo hii tulipaswa kusherekea miaka hii mingi ya uhuru kwa kuonyesha ukomavu wa maendeleo na kitaifa pamoja na watu wake. Miaka hii 60 ilipaswa kutokomeza kabisa maisha ya fedhea, dhiki na dhahma. Miaka hii 60 ilipaswa kutoa majawabu dhidi ya changamoto za kijamii, kisiasa na dhidi ya udumavu wa kiuchumi. Miaka hii 60 ilipaswa kutoa tumaini la kweli kwa wananchi kuyaishi maisha bora yenye staha na haki. Miaka hii 60 ilipaswa kutufanya tuwe taifa la watu wenye nguvu ya ushawishi wa kijamii, kisiasa, kiuchumi na hata teknolojia. Miaka hii 60 ilitupaswa kuwa nchi kinara barani Afrika na kutuweka kwenye nafasi katika ramani ya ulimwengu. Miaka hii 60 ilipaswa kutufanya kuwa nchi yenye heri, neema na baraka tele. Lakini miaka hii 60 imekuwa miaka si kitu. Kama taifa tumeshindwa vita tulivyovitangaza dhidi ya umaskini, ujinga na maradhi. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, 2020 2025, tumeshuhudia kiwango cha watu wanaoishi kwenye umaskini wa kutupwa kikiongezeka maradufu kutoka watu milioni 12 hadi watu milioni 24. Hivi sasa umaskini umekuwa si jambo la ajabu tena. Umaskini umekuwa ni hali ya kawaida. Unaonekana dhahiri na wala haushtui. Serikali haisumbuliwi tena kuona watu wake wakionyesha hali zao duni na dhoofu. Hivi sasa tumejikabidhi na tumejenga urafiki na uadui umaskini. Hii leo huduma za afya zimekuwa huduma za afya. Wagonjwa wamekuwa wateja. Pasipo haya hadi kifo nacho kinapigwa mnada. Maiti zimefikiwa nazo zinapigwa bei. Hivi leo maradhi si adui tena, ni swahiba. Miaka 60 ya uhuru bado watoto wetu wanaketi chini, bado janga la walimu ni kubwa kuliko linavyoelezewa, bado huduma ya maktaba na maabara ni ndoto kwa wanafunzi kubebeshwa vyakula, maji, kila aina ya mzigo ya kutweza utu wao na utoto wao. Miaka 60 badala ya kukabiliana na ujinga, tumeamua kuupamba, tumeamua kusherekea. Wahitimu wa shule za msingi wasiojua kusoma na kuandika, tumeamua kuwa na wahitimu wa sekondari wasioweza kufikiri na kujitegemea.
Tumeamua kuwa na wasomi wa vyuo vikuu wasioweza kujieleza na kujisimamia. Tumeamua kuusimika ujinga kwenye chambo za madarasa matupu, na tumeamua kuuficha ujinga kwa kuuvisha magauni ya shahada za uzuzu. Hivi sasa ujinga si adui tena, tumeutokomeza kwa kugawa vyeti kama njugu. Ndugu wote mlioshiriki hapa, mapambano yaliyoasisiwa na wazee wetu wake kwa waume yamesalitiwa, yamepuuzwa, yamewekwa kapuni. Mapambano yaliyolenga kuinusuru watu na nchi hii kutoka kwenye makucha ya unyonyaji, ukandamizaji na udhalili uliosababishwa na utawala wa kikoloni yametelekezwa. Mapambano ya kuhakikisha nchi hii inaongozwa na kuwanufaisha wakulima na wafanyakazi yamezimwa na genge la wahuni wachache. Mapambano ya kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya haki, usawa na uhuru yamenajisiwa na walafi wa madaraka. Nchi yetu imechukuliwa na kuwekwa mateka. Umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Hivi sasa umezima. Haujazima kwa upepo wa kukosa nguvu, bali umezimwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 60 baadaye, nchi yetu inashuhudia watu wake, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, wachimbaji, wasanii na wafanyakazi kwa ujumla kutokuwa na matumaini, na inashuhudia chuki na hofu ikitamalaki. Nchi yetu inashuhudia utu ukitezwa, heshima kubezwa na dharau kuenezwa. Watanzania wenzangu, tuna jukumu la kihistoria na kimapambano kusimama na kukataa udhalili na udhalimu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM wametuudhirishia kwamba hawana tofauti yoyote ya misingi na wakoloni weupe. Na kama tulivyotangaza vita dhidi ya mkoloni mweupe, hatuna budi kutangaza vita dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa wametuonesha vya kutosha, wametunyonya kiasi cha kutosha na wametupuuza kiasi cha kutosha. Miaka 60 ya unyonge waliotufanya tuonewe, tunyonywe na tupuuzwe na CCM inatosha. Chama cha ACT Wazalendo kimedhamiria kuibeba jukumu hili la mabadiliko ya kweli na mapinduzi dhidi ya mfumo mbovu na dumavu wa kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tumedhamiria na tumeendelea kuiongoza vita ya kulitoa taifa letu katika hali ya unyonge na kulitia katika hali ya nguvu, vita ya kuwafanya wananchi wa Tanzania watoke katika hali ya dhiki na kuwa katika hali ya neema. Kiapo chetu na nadhiri yetu kwa Tanzania, tumedhamiria kurejesha thamani na heshima ya utu wetu. Tumedhamiria kuiondoa nchi yetu kutoka kwenye makucha na magenge ya wahuni wachache. Tumedhamiria kuirejesha nchi yetu katika misingi ya haki na katika kuheshimu maamuzi ya Watanzania. Tumedhamiria kuhakikisha ya kwamba Tanzania inakuwa taifa la wote kwa maslahi ya wote. Taifa la wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.